Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tumekuja tena na mada adhimu, mada nzuri kabisa. Mada inasema zijue alama nne zilizo sahihi kabisa za Lailatul Qadri. Mada inasema zijue alama nne sahihi za usiku wa Lailatul Qadri. Ndugu yangu, kila mmoja wetu anafahamu na anaelewa kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani kuna baadhi ya masiku ambayo haya ni masiku bora kuliko miezi 1000, na wenyewe huu ni usiku wa Lailatul Qadri, na katika aya nyingine umeitwa Lailatul Mubaraka. Usiku huu ndani yake malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanateremka, ardhi yote hii inajaa malaika, lakini si peke yao, kadhalika na Jibrilu alayhi salam naye wanashuka katika usiku huu. Mungu anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salam. Yani usiku huu malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanateremka kwa idhni ya Mola wao, lakini si peke yao, na Jibrilu alayhi salam naye anashuka katika usiku huu, usiku ambao unakuwa na amani mpaka asubuhi yake, usiku ambao kwa mtu atakayediriki usiku huo, basi malipo yake, fadhila zake ni sawasawa na mtu ambaye aliyefanya ibada kwa muda wa miaka 83. Miaka 83 si mchezo Sheikh, ni mingi sana, ni mingi sana sana sana. Mimi na wewe sidhani kama utaifikia usiku miaka hiyo, lakini kwa usiku huu mmoja basi unapata idadi hiyo, Lailatu Alqadri. Kwa leo nimeamua nikuletee hizi dalili kwa sababu watu wengi sana mara nyingi tunaongopeana, kuna nyota ya si kuna nini la. Kwa hiyo nitakupa dalili alafu nitakupa na dua ya mtu kusoma katika usiku huo, kama vile Mama Aisha alipomuuliza Mtume kwamba dua gani asome, na Mtume akaelekea mwelekeza Mama Aisha dua ya kuisoma kwenye usiku huo wa Lailatu Alqadri. Tuanze kuzieleza hizi alama ya kwanza, ya pili mpaka ya nne biidhnillah, alafu nikueleze dua ambayo Mtume alimwelekeza mama yetu Aisha aisome pindi atakapouona usiku huu wa Lailatu Alqadri. Dalili ya mwanzo kabisa ya usiku huo ni tumanina alqalbi wa anshirah sadri almu'min. Dalili ya kwanza kabisa ni utulivu wa moyo wa mu'min, kadhalika na kuwa na furaha, alafu na kifua chake kuwa chepesi. Yaani usiku huu utakapoingia, kwa wale ambao wenye chembechembe za imani, basi atajihisi ni mtu mwenye furaha, atajihisi kana kwamba kifua chake ni chepesi, lakini moyo wake utakuwa umetulia sana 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 sana. Hii ni dalili ya mwanzo kabisa. Ukiona alama hiyo au ishara hiyo ndani ya masiku yale 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan katika masiku yale ya witri, fahamu kwamba hiyo ni moja ya dalili ya usiku huo wa Lailatu Alqadri, mtu kwa kifua chepesi, moyo kutulizana kabisa, alafu kuishi furaha katika moyo wako. Hii ni ishara ya kwanza. Ukihisi hali kama hiyo katika masiku hayo, basi jua hii ni miongoni katika alama ya kwanza kabisa ya Lailatu Alqadri. Alama ya pili ni quwwat idaat wa nuri fiha. Alama ya pili kuna kuwa na mwanga, kuna kuwa na mwanga mkali sana yani kuna kuwa na mwanga ambao hujawahi kuona katika masiku mengine. Mwanga huu mwanga gani? Yani usiku huo. Lakini hii mara nyingi sana wanaona watu ambao wale wanaishi vijijini, wale sehemu ambayo hakuna mataa ya umeme haya, utakuta ule mwanga wake unawangaza sana, unakuwa mkali sana mwanga wake. Yani hata kama mtu amekaa mita 20 unaweza ukamuona ule ni fulani.
Unakuwa namba ya mwezi inang'aa sana katika usiku huo. Hii ni ishara ya pili ya usiku huo wa Lailatu Alqadri. Kwa hiyo ishara hii lakini nimesema wanaiona sana watu ambao wanakaa katika sehemu ambayo hakuna mataa mataa, hususan kama watu wa vijijini. Yaani unapotoka usiku nje unaona mwanga wake ni mkali, yani hata kama mtu amekaa mita 10 unaweza ukamwona yule ni fulani kabisa na ukamtambua kama ni fulani, hali ya kuwa ni usiku. Ukiona ishara hiyo, basi fahamu kwamba huyo ni miongoni katika dalili za Lailatu Alqadr. Lakini hii mara nyingi wanaiona sana watu ambao wanakaa mbali na mataa mataa haya. Alama ya tatu ni lailatun la harratun wala baridatun. Usiku huu unakuwa hauna joto wala hauna baridi, yaani unakuwa uko kati na kati, hauna joto wala hauna baridi. Na wanachuoni wanasema vile vile kunakuwa na kiupepo fulani kama vile mtu alishawahi kukaa katika IC, yani upepo wake unakuwa unapiga mpaka kwenye nani. Na hii mara nyingi kama unatoka nje wakati wa usiku utaona hali kama hiyo, usiku ambao hauna joto wala hauna baridi, na kuna kijiupepo fulani kinapiga sana, yani kama vile mtu amekaa katika IC. Ili kwa ni kufahamisha, kwa hivyo utanielewa haraka haraka, ndio usiku huo unavyokuwa. Ndio usiku huo unavyokuwa. Hii ni dalili ya tatu katika dalili zile za Lailatu Alqadri, ni usiku ambao hauna joto wala hauna baridi. Hii ni dalili ya tatu katika dalili ile ya usiku wa Lailatu Alqadri. Hiyo dalili ya ngapi? Ya tatu. Na hizi hapa, hizi mtu sio lazima mpaka azione, kwa sababu kuna mwingine anaweza akaenda ameenda labda kwenye msikiti kufanya ibada mbalimbali. Sasa inawezekana akafanya yote lakini hakuziona hizi, sio lazima uzione hizi. Unaojaliwa kuziona mara nyingi na watu wachache sana unaojaliwa kuziona, sio lazima mpaka na wewe uzione. Na mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba je, usiku huo mimi nifanye nini? Labda niwe naswali tu? Hapana. Unaweza ukawa unaswali, ukawa unafanya adhkari mbalimbali, ukawa unasoma Qur'ani, yani ibadati mbalimbali ambazo kwamba utakuwa unafanya ukikuta katika usiku huo, basi inakuwa ni bora kabisa ndani ya usiku huo. Lakini dalili ya nne ambayo hii sasa inaonekana asubuhi yake, inaonekana asubuhi yake ni tuluu shamsi fi sibahatiha min ghairi shu'a. Yani hii ya nne ni jua linachomoza, lakini linapotoka jua, jua lake linakuwa na ishara kama la wekundu, yani kama vile chapati, kipande cha chapati kilichoungua. Jua lake linakuwa lekundu, alafu jua lake linakuwa halichomi, haliunguzi. Yani mfano hai kama vile ushawahi kuona jua inapozama magharibi, mara nyingi inapozama kile kinabaki kipande kidogo, kuna kama chekundu, basi kama vile inapozama magharibi vile, basi ndio inavyokuwa vile vile muda ule wa asubuhi. Kiona ishara kama hizi asubuhi yake, kijua kimekuwa chekundu, alafu akichome akiunguzi, na muda mwingine unaweza hata saa 7 mchana unaweza katembea juani na haungui. Basi hizi ni ishara kwamba usiku wake uliopita huo tayari umepita usiku wa Lailatu Alqadri. Na Mtume alimfundisha Mama Aisha kwamba akiuona usiku huo aseme Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hii ni dua ambayo utaisoma ndani ya usiku huo wa Lailatu Alqadri. Na hapa tuelewane, sio mpaka lazima uone, yani unaweza ukasoma tu bila hata kuona au kuona hizi ishara ambazo nimezieleza hapa, lakini jitahidi sana kusoma katika nyakati hizo, kwa sababu kama utakwenda katika masiku haya ya witri, kwa maana mwezi 21, 23, 25, 27, 29, unaweza ndani yake ukaupata usiku huo. Kwa hiyo tumeelezana haya kwa kifupi sana, ili yule ambaye anataka kuziandika basi aweze kuziandika awe nazo, na kama atakuja kuja kuziona baadaye katika ishara hizo, basi afahamu kwamba hizi ni dalili za Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.